Wananchi wa Ngorongoro wote wanajua kinachoendelea, wanaofahamu mpango huu. Mpango huu ulianza kwa vikao vya kuwaelimisha wananchi. Wanajua vizuri sana, wanafamilia wanaambiana vizuri sana. Tatizo ni kwamba kumekuwa na wanaharakati wanaowapa maelezo yasiyokuwa ya kweli. Mfano, wananchi wa Ngorongoro walidanganywa na wanaharakati kwamba msikubali mifugo yenu ichomwe chanjo. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inawasaidia mpaka kwenye chanjo, inagharamia chanjo wapate mifugo yao ipate chanjo. Walidanganywa kwamba ni sumu. Kwa hiyo wamedanganywa mambo mengi kiasi kwamba sasa wamefika mahali wakimwona mtu asiyemjua tu wanaona kuna tatizo linataka kutokea. Wamedanganywa kwamba watakamatwa kwa nguvu, wataondolewa kwa nguvu, na ndio mnavyosikia vyombo vya habari vya nje vinazungumza mambo ya ajabu kama hayo. Hakuna kitu kama hicho. Siku nyingine tutakwenda Loliondo mpaone. Loliondo mtasikia vyombo vya habari vya nje vinazungumza kwamba wananchi wanaondolewa kwa nguvu. Hakuna. Serikali imekaa wananchi, tumegawana ile eneo wananchi, ile eneo la serikali, na eneo la serikali kwa maana ya uhifadhi ndio eneo linalozalisha maji Serengeti, ndio mapito ya wanyama. Lakini utasikia habari za ajabu na wanaoandika wengine hawajui Ngorongoro na Loliondo ni maeneo mawili yenye umbali wa kilomita 205. Wanaandika kama ni eneo moja. Habari potofu. Kwa hiyo wananchi hao maskini nao pia wameingia kwenye tatizo hili la kupata habari potofu, ndio maana mlikuwa mnaona wana mashaka. Lakini mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inaendelea kutoa elimu, na hali kadhalika maafisa wa serikali za mitaa, wale watendaji ambao kwenye kata mlizokwenda na vijiji, nao pia wanashiriki katika zoezi hili. Tunafahamu kwamba lile lilikuwa baraza la wafugaji halijafurahia sana kazi zoezi hili la kuhama, na pengine lingesaidia kutoa elimu, lakini halijasaidia. Lakini tunatarajia kadri siku zinavyozidi kwenda litatoa msaada mkubwa katika jambo hili. Na madiwani wengi wa kata zile ni watu ambao wamewahi kuwa kwenye baraza hili au wamo kwenye hili baraza, kwa hiyo wanayaelewa haya mambo kwa undani mkubwa mno. Ila tatizo ni kwamba kuna upotoshaji. Huu upotoshaji unaweza kuwa na malengo mengi, lakini mojawapo kuna watu wanaopotosha kwa sababu ni wapinzani wa chochote kinachofanywa na serikali. Hata hawatafuti muda wa kujiuliza wala kupima. Wakisikia kitu kinafanywa na serikali wanapinga. Hii ipo Tanzania, ipo kwenye nchi zingine tu nyingi, kwamba kuna watu wao wanapinga tu. Hilo ni kundi moja, lakini wapo ambao pia tunadhani wanaweza kawa wanapenda kuona Tanzania haiendelei kuwa na fahari ya Ngorongoro. Fahari ya Ngorongoro ni fahari ya kipekee duniani. Ndio eneo pekee hapa Afrika lenye sifa nne zinazolifanya liorodheshwe UNESCO, shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni. Kwa hiyo kwamba wengine wangependa kufanya hujuma, hilo ni jambo linalowezekana. Lakini jambo jingine pia, kuna tatizo la wanaopiga hizi kelele kutokuelewa. Na moja ya kitu ambacho tunajaribu sasa hivi kuhamasisha ni kwamba wanaopiga kelele waje kuona, na tunawasubiri. Kwa hiyo nakumbuka tarehe 15 Desemba nilizungumza kwamba kulikuwa na kundi la wabunge wa Umoja wa Ulaya lilipenda kuja hapa mwezi wa 9 mwaka jana, lakini lilitoa taarifa ya kuchelewa na likaambiwa litoe muda, serikali ijipange kuwapokea wageni, wao ni wageni wenye wa heshima. Kwa hiyo halijarudi tena. Watakuja ili waone, kwa sababu wanazungumza vitu ambavyo hawavielewi, wanazungumza vitu ambavyo ni zao la upotoshaji. Hawaijui Tanzania, hawaijui Ngorongoro. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo tunalo linasababisha hii ni watu kutokuelewa. Pengine nisitaje jina la mwandishi na jarida analofanyia kazi, lakini tu tulimpokea mwandishi kutoka nje ya Tanzania, kutoka nchi moja ya magharibi, ambaye alikuja na maswali ya ajabu mno. Tulichofanya, tulifanya kama hivi. Tukampeleka alianzia Msomera, akaenda Ngorongoro, akaongea na viongozi, akarudi, tukamuuliza umeona nini, anajibu. Kati ya mambo yote aliyokuwa amekuja nayo, hana kabisa, yani amegundua dunia aliyokuwa anafikiria na dunia aliyoikuta huku vitu vile tofauti. Kwa hiyo kutokuelewa ukweli ni tatizo kubwa sana. Sheria itakapokuja kuwekwa, watakaokuwa hawajatoka watalipwa fidia au itakuwaje? Mimi niseme tu kwamba tusubiri wakati sheria itakapowekwa, tutaona hali itakuwaje. Upo uwezekano wakati sheria inawekwa kama hamna mtu, lakini sheria inaweza ikawekwa Ikatoa pia muda wa neema wa kuruhusu ambaye hajatoka atoke. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaweza kufanyika, lakini kubwa ni kwamba serikali inataka kufanikisha mambo mawili. Moja, kuwaondoa wananchi wake katika umaskini na hali duni ya maisha pale Ngorongoro na kuwapeleka sehemu watakapopata maendeleo, na pili, kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza na kuhifadhi Ngorongoro yetu. Na kinachosema ni kwamba haki za binadamu zinavunjwa. Kwa hiyo aje mlalamikaji alafu tuone ataonyesha haki ya binadamu iliyovunjwa ni ipi. Na mpaka sasa ambao wameshachungulia nadhani wameamua kunyamaza na kupotea tu. Kimsingi hata mwandishi aliyekuja ana zaidi ya mwezi sasa hivi, sijaona ameandika story gani. Sijui kama unaweza kukusanya story alafu ukakaa mwezi hujaandika. Kwa hiyo tutaendelea kuwakaribisha watu wote wenye mashaka na hili zoezi waje, alafu waone ukweli. Wakishauona ukweli, mwenye nia njema atausema huo ukweli. Mwenye matatizo yake ataendelea kupotosha, lakini itafika mahali uongo utajitenga na ukweli. Serikali ina nia njema, hakuna hata dakika moja au sekunde moja ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, itakaa chini ikafanya maamuzi ya kuumiza wananchi wake. Hapana. Wanaokataa kuja Msomera na kwenda maeneo mengine, hatusemi wamekataa, tunasema wamechagua kwenda maeneo mengine. Wao mambo yao ni tofauti kidogo, kwa sababu hawapati vitu vinavyopatikana hapa, lakini fedha wanapewa zaidi kidogo. Wanapewa shilingi milioni 15 ya ziada baada ya kufidiwa kila kitu, na wanahamishwa mpaka mkoa anaotaka kwenda, anafika huko. Kwa hiyo wao wanachokikosa ni cha hapa tu, lakini vinginevyo wanapata fedha zaidi. Katika kazi yetu yote hiyo, mahali patakapo tushinda ni Ngorongoro, kwa sababu Ngorongoro haiwezekani kuleta maendeleo. Tunazungumzia zahanati zinajengwa, vituo vya afya, hospitali zinajengwa, barabara zinajengwa za ngazi mbalimbali, udongo, changarawe, lami, umeme unasambazwa vijijini, maji. Hayawezekani yote hayo pale Ngorongoro. Ndio maana serikali imechukua uamuzi huu ambao ni uamuzi wa heri. Serikali inafanya kila linalowezekana kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Ndio maana hata zoezi la ujenzi wa nyumba linajengwa kwa mtindo wa operation. Operation maanake ni juhudi za ziada, na ndio maana limetumika jeshi letu. Tuna taasisi zingine zingeweza kupewa kujenga, lakini taasisi za kiraia zinaweza zisiwe na nguvu za kujenga haraka kama ilivyo wanajeshi. Kwa hiyo juhudi zinafanyika kwa kadri inavyowezekana. Ni kweli gharama ni kubwa, na serikali ina uwezo wa kiwango inachoweza. Tungependa jambo hili likamilike kwa siku chache, lakini kiujenzi, kisayansi haiwezekani, na kifedha inahitaji muda. Tunakwenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo serikali inazingatia sana hilo, kwa sababu imenuia kuhakikisha mambo mawili yanafanikiwa. Tunahifadhi Ngorongoro na wananchi wetu wanapata maisha yanayostahili. Tunapozungumzia serikali, ni serikali kuu na serikali pia katika ngazi za vijiji. Tunapozungumzia TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Uchaguzi unaokuja mwaka huu mwishoni wa serikali za mitaa ni muundo wa kitu kinachoitwa serikali katika nchi yetu. Kwa hiyo wale watendaji walioko katika ngazi za tarafa, shuka mpaka chini kwenye kata, nenda mpaka huko, ni waajiriwa wa serikali wale, ni watumishi wa umma. Wale ndio tunaoshirikiana nao kuongea na wananchi, pamoja na wale viongozi wa kuchaguliwa kama wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa. Kwa hiyo ushirikiano huo upo, na kama nilivyosema, zoezi hili lilianza kwa wao na wananchi kukaa na kuzungumza. Kwa hiyo hakuna hata mara moja ambapo hakukuwa na mawasiliano ya pande hizi. Ila shida ni kwamba kuna upotoshaji mkubwa, na tutapambana na upotoshaji huo kwa kuwaeleza wananchi ukweli, tukiamini kwamba waandishi wa habari mtakuwa ni sehemu mojawapo ya kusaidia wananchi wetu kufahamu ukweli. Baadhi ya watalii wanaokuja Ngorongoro huwa wanatoa maoni kwamba wanasema wametoka mbali kuja kuona wanyamapori, sio mbuzi, kondoo na ng'ombe. Wamekuja kuona wanyamapori, wanataka kuona simba anapambana na nyati, pundamilia na uzuri wake, twiga na uzuri wake, kongoni na mbio zake, Ndio vitu tunavyotaka kuviona. Wamuone kiboko, nyati anavyotisha, sio kuona mbuzi na kondoo, sio kuona vitoweo. Wanataka kuona wanyamapori katika hali yao ya asili, ndio kinacholeta watalii. Wakitembelea Ngorongoro wakafika eneo mlofika jana, huwa hawafurahii. Tunaofurahia ni sisi tu ambao tulikuwa tukijivunia tuna wanyama, binadamu na wanyamapori, mifugo, wanyamapori na binadamu pamoja. Lakini wao wangependa kuona wanyamapori. Na kiukweli kama hatutafanya mabadiliko haya kutakuwa na athari kubwa. Lakini mpaka sasa bado hatuwezi kusema kuna athari hizo, kwa sababu wanaokwenda Ngorongoro wengi wanakwenda kwenye bonde, kwenye kreta, ambapo kuna mkusanyiko wa wanyama wengi kuliko sehemu yoyote unayojua hapa Afrika. Ni eneo dogo lenye wanyama wengi kwa pamoja. Kwa hiyo hatujapata hiyo athari, lakini kama hatutachukua hatua tunazochukua sasa hivi tutakuja kuipoteza Ngorongoro. Na baada ya filamu ya Royal Tour ambayo ilitengenezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa mshiriki mkuu, idadi ya watalii inayokuja nchini imeongezeka kuliko kipindi chochote kilichopita. Na kwa Ngorongoro peke yake kati ya mwezi Julai na Desemba hii iliyopita, miezi 6 iliyopita ya mwisho mwaka, wamekuja watalii 534,000 ndani ya Ngorongoro, ambao ni idadi kubwa unaweza kuielezea kama rekodi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba utalii haujaathirika, lakini upo hatarini iwapo tutachukua hatua. Na hatua tunayoichukua sasa hivi kwa sasa ndio hiyo, kuwaelimisha wananchi waondoke na mifugo yao pale. Ni tumefika mahali hatuna njia. Wakati sheria inapitishwa mwaka 1959 kuiunda Ngorongoro, kulikuwa na wananchi 4,000. Na Serengeti ilipofanywa kuwa National Park wakati huo ilikuwa ina wananchi 4,000 pia. Kibahati tu 4,000 4,000. Serengeti haikupewa sheria ya matumizi mseto ya ardhi. Kwa hiyo wale wananchi 4,000 wa Serengeti walihamishiwa Ngorongoro. Na sheria ile iliyounda eneo la Ngorongoro ikawatambua. Kutoka 8,000 leo tunazungumzia 115,000. Hiyo idadi imekuwa kubwa mno. Mifugo ya wakati ule ilikuwa inakadiriwa kuwa kama 200,000 hivi. Sasa hivi tunazungumzia mifugo 800,000 inatafuta 900,000. Na wakati ule hakukuwa na huduma za jamii. Unajua watu 4,000 8,000 unavyokaa nao, unavyowahudumia, huduma za jamii zinakuwa ndogo. Barabara kama hizo 3 4 zimepita kwa wote. Ka zahanati kadogo, kashule kadogo, umemaliza. Wakiongezeka, hii vitu vinaanza kuongezeka na wao shughuli zao zinaanza kuongezeka, wanahitaji kutembea, kufanya shughuli zingine nyingi, mambo yanageuka yanakuwa mengi. Kwa hiyo madhara yanakuwa makubwa. Ndio unaona eneo hilo, idadi hiyo ya watu inaathiri kilomita za mraba 3,700 kati ya kilomita za mraba 8,292 za eneo zima la hifadhi. Na kwa hali ilivyo sasa, wataalamu wanakadiria kwamba kufikia mwaka 2050 asilimia 67 ya eneo la Ngorongoro, kama hatutachukua hatua za sasa hivi, itakuwa imeharibiwa na maisha.